Chuma cha moto. Chuma, chuma, chuma cha moto.
Tunazo sababu kama wananchi wa Chunya za kutufanya tuunge mkono uamuzi huu. Sisi upande wa serikali tulipewa ilani tukaitekeleze. Chama cha Mapinduzi mtupa ilani tukaitekeleze. Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa Chunya yako mambo mengi yamefanyika na wananchi hawa wanaridhika, na kuridhika kwao mtakuona kuanzia mwaka jana katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika, unakupa taswira ya kuridhika kwa wananchi wa wilaya ya Chunya kwa yale ambayo serikali inayofanya chini ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu ya muda, lakini naweza nikayataja machache, lakini vinginevyo nikaburasha ukitaka kuyataja. Yapo mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa umeme ukienda kule Sipa kambi Katoto ilikuwa ni ndoto. Watu walikuwa hawawazi kama kuna uwezekano wa kupata umeme, lakini hivi tunavyozungumza kwa wilaya ya Chunya, upande wa vijiji vyote 43 za wilaya ya Chunya tumeshamalizana na swala la umeme kwa wananchi vijijini. Sasa tunakwenda zaidi kuingia kwenye vitongoji na tumeshaweka mpango wa kuelekea kwenye vitongoji kimoja baada ya kingine. Lakini ninaposema sio kwamba havina umeme, vipo vingi vina umeme, lakini sasa tunaingia kwenye vitongoji kumalizana na vitongoji, wilaya nzima iwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kinapokuja na kauli mbiu ya kusema kwamba zima zote washa kijani, isiyo kuzima kwa maneno ya mdomo. Tunataka kuzima, yani mzime umeme ukiwa huko huko mliko, zima zima kweli. Washa kijani unawasha kweli, kwa sababu umeme upo. Umeme wa kuzima utakuwepo na wa kuwasha utakuwepo. Kwa hiyo kijani ipo. Kwa hiyo kauli hii ya zima kijani itatekelezwa kwa vitendo, kwa sababu umeme tayari wananchi huko wanao. Kwa hiyo watakuwa wanabonyeza pale kwenye switch ya umeme, wanazima, wanawasha. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia masuala ya maendeleo kwa upande wa serikali za mitaa, ndugu yangu mwenyekiti wa halmashauri hapa amezungumza, lakini mimi niseme kwa upande wa halmashauri, kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tunakusanya tunapeleka kwenye maendeleo, tulikuwa tunapeleka 40% ya makusanyo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Lakini kwa jitihada na kwa kuungwa mkono na serikali yetu hii na chini ya Chama cha Mapinduzi, kwa ilani tunavyoitekeleza, wilaya ya Chunya tumepanda viwango kutoka kupeleka 40% kwa wananchi, kuwarudishia wananchi, sasa hivi tunapeleka 60% kwa wananchi, kuwapelekea maendeleo.
Kwa niaba ya vijana wachimbaji na wachimbaji wote kiujumla, kwa majina naitwa Ambwene John Mwaijulu, lakini pia ni mwakilishi wa wachimbaji vijana. Nimekuja kumpongeza rais wetu Mama Samia kwa kupewa tena uwezo wa kuweza kuongoza tena pia miaka hii mitano ijayo. Hivyo sisi kama wachimbaji na miaka hii mitano iliyopita tumenufaika naye kwa kupata wachimbaji wengi zaidi vijana, tumezalisha wachimbaji wengi zaidi vijana, tumezalisha wachimbaji wawekezaji wengi, lakini pia tunaona mwelekeo utakaokuja wa miaka mitano mingine tutaenda kuwa na wachimbaji wengi na wawekezaji wengi zaidi. Hivyo tuna imani na Mama Samia.
Tamko la Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Chunya la kuupongeza mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika Dodoma tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025, kwamba sisi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya wilaya CCM wilaya ya Chunya tuliokutana leo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2025 Kwa pamoja na kauli moja tunatoa tamko kwamba tulifurahishwa sana na mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 jijini Dodoma kwa maamuzi yake yafuatayo. Moja, kumteua Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea pekee wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu huu 2025. Hongera sana mkutano mkuu.
Na hapa mmeahidi kwamba wakati utakapofika mtahakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anapata kura za kishindo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wenzetu kwa kule Zanzibar najua nao lazima Dr. Hussein Mwinyi apate kura za kishindo. Tafsiri yake ni kwamba kazi tulionayo sasa wana CCM ni moja tu, kuhakikisha asubuhi, mchana na jioni tunaimba Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea wake mwenza. Baadaye tutakuja na wale wagombea wengine. CCM oyee! Ndugu zangu, lazima hapa tukumbushane, tuwekane vizuri. Ukishafanya maamuzi kama hayo, kinachokuwa kinagombea hapo ni chama. Na kwa hesabu hiyo mimi naona kama katibu wa siasa na uenezi kwamba uchaguzi umekwisha. Sababu ninazo, kwa sababu uchaguzi ni namba. Mpaka juzi takwimu tulizonazo, wanachama waliojisajili kwenye Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya wanachama milioni 13. Piga makofi kwa sisi. Na hii ni kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu, na ninyi wana CCM, kuendelea kuhamasisha wananchi kujiunga na chama chetu. Kwa tafsiri yake tayari mtaji wa kwanza tunao. Kama wana CCM tuko milioni 13. Hivi kila mwana CCM akianza sasa hivi kazi ya kutafuta watu wawili tu watuunge mkono mwezi wa 10 kwenye uchaguzi, hatujashinda, tutakuwa na kura zaidi ya milioni 40,000, si ndio? Sasa hizo kura hizo mzee, si ni hatari kwa wenzetu wajipange. Wakati sisi tunajisajili na kuhamasisha wanachama wajiunge na chama, wenzetu walikuwa wanagombana. Tumekuja juzi mwezi wa 12 kuhamasisha wananchi wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Sisi wana CCM wote wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya wote tumejiandikisha na tunaendelea kuhamasisha wananchi wengine. Tafsiri yake tayari mtaji wa kwanza na kazi tunao. CCM oye! Nisiwatoshe kwa maneno mengi, lakini nachotaka ni kuwatia hamasa na kutakia kila la heri. Waombeni wana CCM mtembee kifua mbele. Lakini mkutano mkuu pia umefanya mabadiliko makubwa sana kwa kuwaheshimu wanachama na kukirudisha chama kwa wanachama, na tukiamini kwamba chama hiki ni cha wanachama, sisi wengine wote tumepewa dhamana. Mkutano mkuu umefanya mabadiliko ya katiba ya kwetu kwenye wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya watakaoingia kupiga kura, kumteua, kumtafuta nani atuwakilishe CCM kupeperusha bendera kwenye ngazi ya ubunge. Hivyo hivyo nani atuwakilishe wana CCM kwenye ngazi ya udiwani. Mkutano mkuu wa taifa umefanya mambo na umefanya mambo yafuatayo. Nje ya wale wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya mliokuwa mnawajua, katiba imerekebishwa na mkutano mkuu umebariki kwamba sasa mabalozi wote pamoja na kamati ile ya uongozi ya shina, si mnanielewa? Wale wote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Piga makofi kwa CCM. Yaani, sio mnanielewa? Balozi ni mwenyekiti wa shina, ana kamati yake ya uongozi ya watu wanne, kwa naye balozi anakuwa watano. Na hiyo ndio ngazi ya kwanza kabisa ya uongozi ndani ya chama chetu. Wale wote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Ukitoka hapo tumekuja kamati za siasa za matawi zote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya. Kamati za siasa za kata zote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya. Kamati za utekelezaji za jumuiya zote ngazi ya tawi na kata wote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya. Wajumbe sio kutoka huku huku, wote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya. Tafsiri yake kila kiongozi ndani ya chama chetu na jumuiya ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Piga makofi kwa Mama Samia. Tafsiri yake ni kwamba CCM ni chama kinachobadilika kutokana na wakati, Na kimejikosoa kikaona haiwezekani. Maamuzi makubwa ya kumpata nani tuwakilishe yanafanywa na watu wachache. Wigo umeongezwa sasa mzee. Kwa hiyo hata zile mambamba zote hazipo. Tunaamini tutakayemteua tutakuwa tumemteua sisi wana CCM wote, CCM wote. Na baada ya kumpata huyo, kazi itakuwa ya kwetu wana CCM wote. Piga makofi kwa mkutano mkuu jamani. Ndio maana anasema safari mambo yaliyofanyika Dodoma huko ilikuwa ni balaa. Kwa yeyote anayetaka nafasi ya uongozi ndani ya jimbo na ndani ya kata, ajipange. Na kama ni kujipanga, muda umekwisha. Sisi wana CCM tutamleta mtu anayetakiwa na watu kwa mfumo huo. Kwa sababu tukisema unafanya yale mambo mengine utaweza. Kwa sababu hivi hapa mzee una mashina mangapi? Una mabalozi wangapi? Mabalozi waliopo ni 1225. Tafsiri yake tuna mashina 1225. Sasa zidisha mara tano uone kwanza ile ngazi ya chini watakuwa ngapi. Alafu njoo sasa anza zile kamati. Kwa unakuta mkutano mkuu unaweza kuwa na wajumbe zaidi ya 15,000. Sasa hapo si sauti ya Mungu tu. Lakini lengo ni kwamba tunataka wana CCM safari hii mtu atakayesimama awe kipenzi cha watu, ili tunapokwenda kwenye ushindani na vyama vingine, tusiwe na kazi sisi ya kumuuza mtu. Kwa hii viongozi wote tumejivua lawama, sasa hili jukumu ni letu sote. Kazi tulionayo ni kuendelea kuunga mkono jitihada na kupambana. Lakini jambo la msingi ambalo naomba nilisisitize kwetu Chunya, kwenye ngazi ya jimbo na kwenye ngazi za kata, kwa wale wote wanaotaka uongozi ndani ya chama chetu, niwakumbushe tu kanuni ya maadili iko wazi kwamba kwa yeyote anayetaka uongozi, yeye ama wapambe wake hawatakiwi kufanya jambo lolote la kutoa zawadi, kufanya sherehe ama vitendo vyovyote vinavyoashiria kushawishi wajumbe. Akifanya hivyo anakuwa ametenda kosa na anajiondoa mwenyewe. Naomba nirudie tena, mtalia kilio ambacho machozi yake yatakuwa anaenda na maji, yaani kinaitwa kilio cha samaki. Tunaye mwenyekiti imara hapa, tunaye katibu na kamati ya siasa ya wilaya, lakini tunaye jemedari wetu ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa mkoa na kamati ya siasa ya mkoa, lakini tunalo jembe pale juu, mwenyekiti wa kamati ya maadili Wasira yuko pale. Kwa hiyo yeyote anayetaka uongozi afuate utaratibu. Lakini pia wana CCM lazima tukumbushane, chama hiki ni cha utaratibu, na mimi ndio msimamizi wa siasa. Kumekuwa na kasumba ya wanachama na baadhi ya viongozi kukasifu na kutukana viongozi kwenye mitandao. Naomba niwahakikishie, hatutamwacha salama yeyote atakayefanya hivyo. Na hii mwenyekiti, naomba tutoe maelekezo ngazi ya mkoa, kwenye ngazi ya wilaya, kudhibiti vitendo vya nidhamu kwenye chama hiki, iwe ngazi ya tawi, iwe ngazi ya kata, iwe ngazi ya wilaya. Mwanachama yeyote ama kiongozi yeyote anayekashifu na kutukana viongozi, naomba ashughulikiwe na ikiwezekana aondolewe kabisa kwenye chama hiki, kwa sababu huwezi ukatubomoa sisi tunaelekea kwenye uchaguzi. Huwezi ukamshambulia mbunge na sisi tukakutazama. Huwezi ukamshambulia diwani na sisi tukakuangalia. Huwezi ukamshambulia mwenyekiti na sisi tukakuacha. Kwa naomba viongozi ngazi zote, yeyote anayetenda hivyo ashughulikiwe na aondolewe kabisa ndani ya chama chetu. Chama hiki nimekwambia tuna wanachama milioni 13 na bado watu wanaendelea kujiunga na chama chetu. Kwa kukupoteza wewe mmoja kwetu ni sekunde na sisi hatuna hasara. Lakini tutalinda haiba ya chama hiki kwa gharama yeyote. Ndugu zangu, nisiwe mzungumzaji sana, lakini nadhani mambo ya msingi tumeelezana hapa, tumeweka vizuri. Nirudie tena kupongeza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya wilaya ya Chunya ya kutekeleza ilani. Kamisa hapa amesema kuna stendi pale mpya ya kisasa kabisa ndani ya mkoa wa Mbeya haipo, ni mambo ya Chunya. Ameeleza hapa kuna uwanja mkubwa mzuri wa kimataifa wa tano kwa ubora unajengwa Chunya. Nimeambiwa hapa kuna soko bomba kabisa la dhahabu, na saizi bei ya dhahabu kwa bei ya leo ni 198,000. Hizi ni sera nzuri za serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo ukija Chunya unaikuta dunia yote iko Chunya, yaani kila taifa liko Chunya kwa sababu ya dhahabu. Jipigieni makofi wana Chunya. Na ninyi Na ninyi Wanachunya mmeendelea kuonyesha makusanyo makubwa hayo mnayapeleka kwenye miradi mikubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini miaka 3 mpaka 5 ijayo, kati ya miji mikubwa mizuri itakayokuwa imejengeka na kupangika vizuri, Chunya itakuwa miongoni, kutokana na mambo mazuri mnayoyafanya. Kwa hiyo naomba mwakilishi wa kamisa na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri uko hapa, nitoe salamu na pongezi sana kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kusimamia utekelezaji wa ilani. Ninyi ndio mnatufanya sisi tunatembea kifua mbele. Asante sana jamani. Sasa la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anafungua hotuba yake pale Dodoma alitukumbusha wana CCM kwamba mambo mengi tumefanya vizuri, lakini liko eneo la kusikiliza kero za wananchi bado hatujafanya vizuri, na akatuelekeza wana CCM wote kuendelea kufanya hivyo kwa nguvu zetu zote. CCM oye! Mnaelewa tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba sisi CCM ndio wenye serikali. Mambo yanapokuwa yameshindikana serikalini huko, kimbilio la wananchi ni CCM. Na tulielekeza kwamba lazima tutenge siku moja ya kusikiliza kero za wananchi. Niwaombe wana CCM wenzangu, mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa na kwenye ngazi za kata, isimamieni serikali, shughulikeni na matatizo ya wananchi. Ndio njia pekee ya chama chetu kuendelea kupendwa. Sisi tusiwe sehemu ya sisi pia kulalamika. Sisi ndio wenye serikali, sisi ndio wenye serikali. Kwa naomba kwenye hilo tukumbushane na tutimize wajibu huo. Yaani haipendezi, unaona mwananchi amekuja mpaka mkoani anakuja kulisema jambo ambalo ngazi ya kata tu mngeweza kulimaliza. Anaitwa diwani pale, mtendaji kata yuko pale, ninyi ndio wenye serikali, mnatoa maelekezo. Kwenye ngazi ya wilaya the same. Tuhakikishe wananchi wetu wanafurahia uwepo wa serikali yetu, na ni jukumu letu. Na la mwisho, nipongeze sana mpango mwenyekiti wa halmashauri mliouweka wa kutenga fedha zile za 10% kwa ajili ya makundi yale maalum, vijana na kina mama na walemavu. Sasa mwenyekiti wa halmashauri, naomba nikuone, naona hapa na kamisa ameondoka, nitaka nitoe maelekezo haya. Natamani kuona kati ya vikundi vingi vitakavyopata, vikundi vya wana CCM, vijana na kina mama vyenye sifa, naomba vitoe mikopo. Na hili nimemwambia RC, nitahitaji taarifa mkoa mzima ya vikundi vingapi vya wana CCM wenye sifa waliopata mikopo. Kwa mwenyekiti wa halmashauri, naomba mlisimamie hilo. Haiwezekani tukawa kazi yetu ni kuimba kutoka jasho, inapokuwa kuna neema na sifa tunazo, na sisi tuwe watu wa kupiga magoti. Haiwezekani. Kwa lazima sisi tujijenge kwanza, tuwe na nguvu na baadaye tuende kwa wengine. Lakini naomba nitoe rai kwa wana CCM wenye sifa watakaopata mikopo hiyo, mfuate masharti na mlipe mikopo hiyo. Msipofanya hivyo, chama tunatoa maelekezo kwa serikali kuwashughulikia, ikiwezekana kuwaweka ndani na kuwafilisi, kwa sababu tunataka fedha hizo zirudi, wapewe na wengine. Tafsiri yake sisi tunufaike, lakini tutimize lile lengo na sio zawadi kama ambavyo wengine wamekuwa wakifikiri. Nimesema kwa kirefu sana. Mungu awabariki sana.